Jambo la tatu kuhusu agano. Agano lina mamlaka ya kisheria katika ulimwengu wa roho. Lina mamlaka ya kisheria. Nikikwambia lina mamlaka, kuna wakati itafika. Yaani ngoja nikwambie hivi, kuna watu ambao tayari walioingia kwenye agano, unakuta mtoto akipata ujauzito kwa sababu lina mamlaka ya kisheria, ukifika miezi miwili ule ujauzito unataka kutoka. Kwani? Kwa sababu kuna agano lipo, kwa sababu lina mamlaka ya kisheria. Tusiona kuna familia ambazo zinaugua ugonjwa wa kisukari. Leo unakuta tu inatokea tu automatic mtoto ana kisukari, akipata mwingine anaenda pa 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 kisukari, akitoka pa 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 kisukari. Hayo maagano, kwa sababu ni kasheria, lazima tu. Kwani unajua kusikia alikufa mama yake alikufa kwa kisukari, mtoto mwaka wote amekufa kwa kisukari, akaja mwingine akafa nini? Jawe msikiagi? Au inawezekana wengine nazungumza kwa kwenu yapo, kwa sababu agano lina mamlaka kisheria, yaani inakuamrisha kama ikifika wakati wa mwaka huo lazima afe mtu, kwa sababu agano lina mamlaka ya kisheria. Ikiwa mwaka huo lazima afe mtu, lazima atakufa. Leo unashangaa tu uende ufanye ufanavyo, lazima mtu adondoke mwaka huo. Kwa nini? Kwa sababu agano ni ya mamlaka ya kisheria, linaamrisha. Kuna mtu mmoja alikuwa anataka kufa kwa ajali, ni agano. Sasa akawa amekaa saa 2, bwana mimi nataka niende nyumbani, bwana kaa, bwana kakaa, bwana mimi nataka kwenda nyumbani, kakaa. Ikafika saa 4 usiku, bwana usiku umefika, tulale. Kufika usiku saa 7, sasa bwana mimi ngoja niende saa 7, kumbe lazima aende akapata ajali siku hiyo. Katoka saa 8, yule mwenzake aliyolala naye anapigiwa simu, anaambia bwana mwenzako huko amekufa na nini? Na ajali. Huyu jamaa mimi simwambia asiondoke aende kesho asubuhi, lakini kwa sababu ilikuwa imepangwa lazima aende kufa. Akajikuta tu kuna kiroho kinamkereketa. Wewe mwenyewe jamani, wewe mwenyewe kumbuka kwenye agano leo na nyumbani kwenu kuna kihali kinamkereketa. Unajikuta tu umeenda kuanguka. Si ni kweli? Yeye anashangaa tu miguu kama inawaka moto hivi. Ngoja niende. Yaani kwa sababu imefika siku ya kutimiza agano. Kwa sababu yaani ni kama umepigwa shoti.